Sako, kijana aliyetaka kumshangaza ex wake kwa kumwalika katika harusi yake, lakini mshangao ukaja kwake yeye kumwona ex wake amekuja na watoto wawili mapacha. Mwanzo kabisa wa stori yetu tunaanza. Kama ni mara ya kwanza naomba unifollow TikTok, lakini kama ni YouTube naomba usubscribe, na kama uko TikTok naomba uje YouTube kuitazama stori hii yote. Asanteni. Sako ni kijana mtanashati, kijana mwenye kupenda kuvaa suti, kijana mwenye mafanikio, anamiliki gari ya kifahari, lakini pia ni kijana anayependa nguvu, mamlaka, madaraka, lakini anapenda sifa. Alipenda kuonekana yeye ni hodari katika kila mtaa, katika kila kaya, kila sehemu alipokaa. Siku hiyo Sako alikuwa amekaa katika jumba lake zuri lililokuwa limelembwa kwa rangi ya dhahabu. Mkewe Sako anaitwa Sofia. Sofia ni binti mstaarabu, binti mnyenyekevu, binti mwenye busara, binti mwenye uvumilivu, binti ambaye anampenda mume wake kwa moyo wake wote. Lakini Sofia alikuwa amekumbwa na changamoto za maumivu. Miaka 7 katika ndoa yake hakuweza kupata ujauzito. Hali hii ilimhuzunisha, ilimtisha, ilimtia mawazo kiasi kwamba alikuwa akilia na akimwambia Mungu, E Mungu wangu, E Mungu wangu, ni lini utanikumbuka niweze kupata mtoto? Siku hiyo usiku alikuwa amekaa akiwaza, mume wake anataka mtoto, yeye hawezi kupata mtoto. Ndipo mume wake ambaye ni Sako akaingia chumbani, akaanza kumfokea. Akamfokea na kumpa maneno mabaya sana. Miaka 7 nimeoa mwanamke anayejaza choo, nimeoa mwanamke anayekula pesa zangu, nimeoa mwanamke ambaye hapati chochote. Sofia akamwambia, ni nini kosa langu? Hata mimi pia sipendi hii hali, kwa sababu ni muda mwingi nilikuwa nikihitaji mtoto, lakini na unajua kabisa sipati mtoto. Akamwambia, mimi sitaki kujua. Sako akawa mkali, akamwambia, mimi sitaki kujua, ninachokitaka nataka mtoto, nimechoshwa na hii hali, nimechoshwa, uvumilivu umefika mwisho. Lakini Sofia akamwambia, mume wangu, kwani mimi ni Mungu? Mimi sio Mungu. Ni mara ngapi ukiniona nikipiga goti nikiwa na sali kwa ajili ya kumwomba mtoto? Sako alikataa kabisa na kumwambia, ondoka, ondoka nyumbani kwangu, ukiamka asubuhi sitaki kukuona tena. Ndipo Sofia alipopiga goti akaanza kumbembeleza mume wake, mume wangu, kuna lingine au kuna hili tu? Mbona hili liko nje ya uwezo wangu? Mimi ni nani mpaka nipange hatima yangu? Mimi ni nani mpaka nipange kupata mtoto? Mimi ni nani mpaka nikatae kupata mtoto? Akamwambia, siwezi kujua, namkumbuka mama yangu alikuchukia sana, na alisema nisikuoe mwanamke kama wewe, mwanamke ambaye huna hadhi ya kuwa na mimi, lakini nilimkaidi. Tazama leo wazazi wangu wote wananiona mimi ni mjinga, hasiwapelekei mjukuu. Mimi ni nani niweze kusubiri? Sikiliza we kinyago, sikiliza we takataka, naomba ondoka, naomba ondoka nyumbani kwangu, kwa sababu siwezi tena kukaa na mtu ambaye anajaza choo changu. Sofia alilia sana, alihuzunika, akasema, mume wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakuhitaji, mimi ni wako, lakini mbona unavunja ahadi ambazo tulipeana nzuri mimi na wewe siku ya harusi yetu? Sako akamwambia, sikiliza, ngonjera zako zimefika mwisho, sikukupenda, najua ni uchawi tu ulinifanyia, na kila mtu aliniambia kwamba wewe umeniroga, wewe umenifanyia madawa, lakini nilikuwa mkaidi, nilikuwa mbishi. Leo nimebaini kwamba wewe ni mchawi, sio hadhi yangu wala huendani na mimi. Sofia maneno haya yalimuumiza sana, yalimvunja nguvu na kumnyima matumaini. Alipiga magoti na kugaragara na kumwomba mume wake aweze kumsamehe, lakini Sako alikataa katu katu. Alikataa kabisa na kusema, nafasi hii imefika mwisho, cha kukusaidia naomba uondoke nyumbani kwangu kwa amani, kwa sababu vinginevyo nitakudhalilisha, kila mtu atajua. Basi huwezi amini, Sofia akafunga mdomo wake kwa mshangao, akaona kwamba nini hiki kimenikuta, nini hiki kimenifika usiku wa leo, nakwenda wapi, hatima yangu ni nini? Ilimuumiza sana, alilia sana. Naomba usubscribe kama ndo mara ya kwanza unatazama channel hii, na hii ni Vanderboy Simulizi, tunakuletea hadithi nzuri kwa ajili ya kukufundisha. Huwezi amini, Sofia alikumbuka mwanzo wa mahusiano yao, walikuwa na amani, Lakini leo hii imekuwa shida, imekuwa kero. Alimfuata mume wake, lakini cha ajabu akamkuta mume wake anaongea na simu na kumwambia kwamba nataka uje nyumbani uishi na mimi, kwani huyu mwanamke nimeshamfukuza na wewe ndo utakuwa mke wa nyumba yangu. Sofia akazidi kuumia, akaona kumbe mume wangu amedhamiria, mume wangu hanipendi tena, hanitaki tena, mume wangu ameamua kabisa kunifanyia madhila. Huwezi amini, Sofia alisikiliza simu kwa masikitiko, alisikiliza simu kwa huzuni, alisikiliza simu kwa mawazo, ikamuumiza. Akaona hapana, yawezekana huu ndio mwisho wangu, acha niondoke zangu. Akaenda chumbani kwake, akaenda kupanga nguo zake, huku akilia, akisikitika na machozi akimwagika. Ni nini hiki? Hakika anapitia katika maisha magumu sana, maisha ambayo mimi na wewe tusiombe kuja kuyapitia. Na kipindi anakunja nguo zake, akamwaga mume wake, akamwambia asante mume wangu kwa yote ulionifanyia, asante kwa sababu najua mimi ni mjinga niliyekupa maisha yangu na moyo wangu na upendo wangu. Sako hata hakumjibu, alimnyari na akasimama kwa dharau na kumwambia ondoka, ondoka nyumbani kwangu, hebu nenda majalalani katafute maisha ambayo yanaendana na wewe, haya si maisha ya hadhi yako. Kiukweli aliumia sana. Basi huwezi amini, Sofia akaondoka zake katika jumba hili zuri, akaliaga, akaenda katika mitaa, lakini hakujua aende wapi, hakujua afanye nini, hakujua ni wapi aanzie. Lakini akakumbuka kwamba ana rafiki yake ambaye alikuwa amesoma naye chuo, hivyo akapata mawazo ya kwenda kwa rafiki yake huyo. Ndivyo usiku huo akapanga safari, akakatisha mitaa, alipita katika giza. Hata watu waliomtazama usiku huo walishangaa, hawakuelewa ni nini kimemkuta, kwani mwonekano wake ulikuwa uliovutia, wenye nuru, ngozi yenye afya. Lakini usiku huu anakwenda wapi? Watu walijiuliza, watu walishangaa sana. Basi Sofia akaenda bila woga, kwa miguu, bila kuwa na pesa ya usafiri. Hakuchukua daradara, hakuchukua bodaboda. Ni maumivu makali sana, hakuogopa, japokuwa mbwa wakali walimbwekea usiku na kumkimbiza, lakini hakukimbia. Yeye hakujali chochote, kila kitu kilitoka katika kichwa chake. Hakuwaza tena katika maisha ya dunia, kwani mawazo yake yalikuwa mbali. Hajui hatima yake, hajui kama amekufa au hajui kama yuko hai. Ni maumivu kweli kweli. Basi Sofia akaenda mpaka kwenye mlango wa rafiki yake huyo ambaye anaitwa Judith. Ndipo akagonga mlango. Huwezi amini, huku anagonga huku analia usiku wa manane, hajui kama atafunguliwa. Lakini Judith akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango akamwona ni Sofia, akamwambia, kulikoni shoga yangu, mbona unalia? Mbona usiku wa manane? Bila kusita, Sofia akamkumbatia Judith shoga yake huyo, akamwambia, nimefikwa na mazito, hata sijui nianzie wapi. Judith akamwambia, tulia rafiki yangu, tulia shoga yangu, hembu kaa chini kwanza, kaa chini unisimulie mkasa, unisimulie kisa, ni nini ambacho kimekukumba shoga yangu, ni nini ambacho kimekusibu mpaka unalia? Ndipo Sofia akamhadisia, akamwambia, nimeachwa na Sako, ameniambia mimi si wa hadhi yake, ameniambia mimi simletei mtoto, wazazi wake wanataka mjukuu, hivyo amechoka mwanamke anayejaza choo, amechoka mwanamke anayechukua kodi ya meza bila kuwa na kuleta faida yoyote katika nyumba yake, hivyo amenifukuza. Oh, Judith akamwambia, pole rafiki yangu, pole sana. Akamkumbatia na kumpa faraja na kumwambia, usijali rafiki yangu, lala hapa leo, utalala na utakuwa na amani. Kesho tukiamka tutayajenga, tutayapanga. Sofia akafurahi kidogo kwa tabasamu lenye majonzi, akamkumbatia rafiki yake huyo, akamwambia asante rafiki yangu. Ndipo asubuhi ilipofika, wakawa wanaandaa chakula, wanaandaa kwa ajili ya kupata breakfast. Judith anapika, Sofia bado amekaa na mawazo. Ndipo Judith akamwambia, Sofia rafiki yangu, kwani ni mara ngapi umekwenda hospitali kwa ajili ya tatizo la ujauzito? Na je, ni hospitali gani na gani umekwenda? Kwa sababu kuna hospitali nazijua ni wataalamu wa mambo hayo. Ndipo Sofia akamjibu, hapana, sikuwahi kwenda hospitali. Ni tatizo tu ambalo nimekuwa nalo. Mume wangu alikuwa kila siku akiniambia kwamba mimi ndiye ambaye nina tatizo na yeye hana tatizo lolote. Hivyo nililipokea hilo Akamwambia, hapana rafiki yangu, hapana, unatakiwa kwenda hospitali kuangalia, kujua nini shida, nini tatizo, kwa sababu kama hukwenda hospitali hata siku moja, huwezi kufahamu kwamba wewe ndo mwenye shida au wewe ambaye huna shida. Sofia akamwambia, lakini wanawake ndo tuna shida, hakuna mwanaume ambaye anakuwa na shida hata siku moja kwenye uzazi. Akaambiwa, hapana, maisha hayako hivyo, ingawa wengi wanaamini ni hivyo. Mimi nakushauri kesho naomba nikupeleke hospitali kwa ajili ya kufanya check up. Basi ndipo Sofia akakubali, lakini kwa shingo upande na kuamini kwamba anajua yeye ndio mwenye shida. Akalala, alikosa usingizi, mawazo yalimtesa, kwani aliachwa na pia alikuwa na maumivu makali. Lakini asubuhi ilipofika, Sofia akamwambia rafiki yake, sioni haja, sioni sababu ya kwenda hospitali kupima chochote kuhusu ujauzito. Najua mimi nina shida, mimi ni mgumba. Akamwambia, hapana rafiki yangu, unakata tamaa mapema mno. Hata kama una matatizo, hospitali ziko dawa za kusafisha mirija, lakini pia na kutengeneza mwanamke kuweza kupata ujauzito kwa mara nyingine. Huwezi amini, Sofia akakubali, akasema sawa rafiki yangu. Wakajiandaa vizuri, wakaenda za hospitali. Kufika hospitali, Sofia alikuwa na wasiwasi sana, anasubiria zamu yake kuitwa na dokta, lakini huku akiwa na mashaka. Alitaka kuondoka, lakini nafsi nyingine ilimwambia subiri uweze kupata vipimo. Akasubiri, akasubiri mpaka zamu yake ilipofika. Ndipo daktari akamwita Sofia. Baada ya kumwita Sofia, akamwambia embu keti, karibu, una shida gani? Akamwambia nimekuja dokta, nimekuja na tatizo la ujauzito. Dokta huyu alikuwa mtanashati, dokta huyu alikuwa anaongea kwa unyenyekevu. Akamwambia sidhani kama una tatizo, na kama una tatizo sisi tutalitibu. Niambie una tatizo gani? Akasema nimekuja kufanya vipimo kwa sababu nimeolewa miaka 7 na mume wangu, lakini siwezi kupata ujauzito, sijawahi kubeba ujauzito. Akamwambia sawa. Daktari akachukua vipimo katika mwili wa Sofia. Akamwambia sawa, nimeshachukua vipimo, lakini naomba uje baada ya siku 2 kupokea majibu yako, kwani vipimo hivi ni vipimo nilivyovipima kwa ukubwa zaidi, kwa uelevu zaidi. Nimetumia taaluma yangu ya udaktari kwa ajili ya kupata majibu yako. Ndipo Sofia akakubali na akaondoka. Siku mbili zilizopita, Sofia akarudi tena. Baada ya kurudi, akaambiwa kwamba majibu yako tumeyapokea vizuri na tumeyapata, nataka nikujibu. Akasema asante daktari. Sofia alitetemeka, miguu ilikosa nguvu, alitokwa jasho na kikamasi chembamba. Akachukua handkerchief yake na kujifuta. Akasema mbona unatetemeka mrembo? Akasema hapana, nipe tu majibu yangu. Akaambiwa huna tatizo lolote, na kama kuna mwanaume yeyote umeishi naye na akasema kwamba wewe huwezi kupata ujauzito, mimi nakushauri kabisa kwamba tatizo hilo analo huyo mwanaume, wewe huna tatizo na huna dalili ya tatizo. Sofia alishangaa, akasimama, akafurahi, akatabasamu na kulia. Akaona manyanyaso yote, nimekosa ndoa yangu, kumbe sina tatizo. Akapata tumaini jipya. Daktari akamwambia ndiyo, nakushauri kabisa kwamba kama una mume, mlete mume wako aweze kupata vipimo, kwa sababu wewe huna tatizo lolote. Ndipo Sofia akatoka nje, akamwambia rafiki yake. Rafiki yake naye akafurahi, akamwambia usijali rafiki yangu, anza maisha mapya, kwani kwa sababu umejua huna tatizo, naamini utapata mtoto, utapata mume mwema, kwani mume wako alikuwa mbinafsi, alijali upande wake, hakujali utu wako, alikunyima furaha na wala hakujali amani yako. Hivyo kwa kuwa sasa una amani ya kujua huna tatizo lolote, basi naomba anza maisha yako. Ndipo asubuhi ilipofika, Sofia akaenda kwenye cherehani ya rafiki yake, akaanza kujifundisha huku akitabasamu.
Siku zikakatika, Sofia akaanza biashara ya chakula. Alipika chakula kila asubuhi, alienda kuwauzia watu na watu walipenda chakula chake hadi ikafikia watu kupanga foleni. Karibu sehemu ya pili kutazama stori hii. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, basi nakushauri katazame sehemu ya kwanza. Lakini pia tunaomba uzidi kusubscribe katika chaneli yetu kama hujasubscribe. Tunaendelea. Sofia alikuwa anapika chakula kizuri mpaka watu walimsifia.
Watu wakamwambia kwamba siku hizi unanawiri. Basi alijisikia raha sana. Lakini ilipofika usiku akamuuliza rafiki yake, rafiki yangu, hivi unahisi Sako alinipenda kweli? Rafiki yake akashangaa, akamwambia, sikiliza Sofia, huu ni wakati wa kuwaza maisha yako. Ya Sako mwachie Sako, na wewe waza maisha yako, kwa sababu huwezi jua madhila aliyokufanyia, mabaya aliyokufanyia, sidhani kama unastahili kumuuliza tena. Basi Sofia akasema ni kweli, shauri yake. Lakini rafiki yake akasema, nimesikia Sako anataka kuoa. Sofia ikamuumiza zaidi, akawaza, akasema anyway, acha aoe, acha afanye maamuzi ambayo yeye anaona ni sahihi. Naamini kabisa kwamba Sako hajakamilika na Sako hawezi kuishi na mtu yeyote. Basi Sofia akawa anapika, lakini huku mawazo yalikuwa yamekisiri. Anaongea kwa furaha machoni, lakini moyo wake uliumizwa sana, ulikuwa na machungu mazito. Lakini shoga yake alimshauri akamwambia, usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi ndio Judith na nakushauri, nataka uzingatie biashara yako na ukuze karia yako. Naamini Mungu yupo, kwa sababu Mungu anatenda miujiza kwa wale wote ambao wanadharaulika, wale wote wenye maumivu wakimtumainia Mungu, basi Mungu anatenda miujiza juu yao. Sofia aliendelea kupika, lakini akili yake haikuwa katika jiko. Alikuwa na mawazo tele, alikuwa akiwaza kwamba imekuwaje. Hata alipoenda kulala usiku alikosa usingizi. Aliona, kwa nini Sako anataka kuoa? Kwa nini mimi nimeachwa? Ina maana anataka kuonyesha jamii ya kwamba mimi ni mwanamke mbaya, ni mwanamke sifai, ni mwanamke sistahili kuwa na mtu yeyote yule katika hii dunia. O Mungu, naomba uniongoze, naamini mimi ni mtu bora. Na asubuhi ikafika, akaendelea kwenye biashara yake. Alikuwa akipika supu na alikuwa akipika uji wa mchele na watu walipenda sana asubuhi. Sasa hapa alikuwa anakaanga chapati zake, huku ana furaha, huku ana majonzi. Uso wake ulionyesha tabasamu, lakini moyo wake ulivuja damu. Hakika ni mateso yaliyopita kiasi. Mrembo Sofia alidhoofika, alijipa moyo na matumaini na kuona kwamba bado nina haki ya kuishi, bado nina haki ya kutafuta yule ambaye ni mtu sahihi. Nafsi yake ilimuumiza sana, ilimtesa, japokuwa kwamba alijitahidi kusahau. Ghafla akasikia mtu anamwambia, naomba sahani mbili tafadhali. Sofia kugeuka akakutana na mtu ambaye amevaa shati jeupe na suruali nzuri, mrefu, mtanashati, mcheshi, na akimtania Sofia kwamba nataka sahani mbili. Na Sofia akamuuliza, unataka sahani mbili za pilipili au za bila pilipili? Akasema nigie za pilipili. Basi akapatiwa sahani hizo mbili. Huyu jamaa akachukua chakula, lakini macho yake yote alimtazama Sofia. Alitabasamu na kumwambia, chakula chako ni kitamu, hakika mimi ni mteja, nitaendelea kuja. Nimeona chakula ni kitamu ingawa sijakionja. Basi Sofia alitabasamu sana, na huyu jamaa akachukua sahani mbili akampatia pesa, akamwambia keep change. Sofia alitabasamu, lakini alipotezea, wala hakutilia maanani. Yeye aliamini ni mteja mpya na wateja watamiminika kwa sababu aliamini chakula chake ni kizuri. Hivyo baada ya kumhudumia huyu jamaa akaondoka, na Sofia akaendelea kufanya biashara zake kama kawaida, wala hakujali kilichotokea. Na huyu jamaa alipokuwa anaondoka alisema kwamba huyu mwanamke ni mwanamke gani? Mbona ni mgeni na simfahamu? Alitabasamu na akaondoka zake huku amebeba chakula chake. Kumbuka huyu jamaa ni mara ya kwanza ananunua chakula kwa Sofia. Sofia wala hamfahamu huyu mtu. Lakini huyu jamaa siku zilivyozidi kwenda alikuwa mteja mzuri wa Sofia. Hata siku moja alienda kununua chakula, akamwambia Sofia kwamba hakika wewe ni mpishi ambaye unanifanya nitoke nyumbani nije kula kwako. Hata miezi ilipokatika, huyu jamaa akawa amekuja usiku, akakaa kwa muda kidogo. Akamwambia Sofia, nataka tujadili kidogo mawili matatu, kwa sababu ni kama nimetokea kukuzoea, najisikia raha kuwa na wewe, kukutazama najisikia furaha, sura yako ni nuru kwangu. Sofia akamtazama kwa tabasamu, akacheka, akamwambia sijui unamaanisha nini. Jamaa akamwambia naomba unipe historia ya maisha yako. Sofia akamwambia mimi ni mfanyabiashara, biashara hii nimeianza hivi karibuni tu, na ni kwa sababu sina mtaji mzuri. Mimi ni mpishi mzuri kwa sababu nimejifunza kwa bibi yangu, Bibi yangu alikuwa na mgahawa na tulikuwa tukipika hapo, hakika tulijaza watu. Bibi wangu ni marehemu, Mungu amweke pema peponi, amin. Basi huwezi amini, huyu mwanaume akajitambulisha akasema, mimi naitwa Brown. Hivyo Brown akawa karibu na Sofia kiasi kwamba hata siku zilivyozidi kwenda wakawa karibu zaidi. Ndipo siku moja Brown alikwenda kwenye biashara ya Sofia, akamwambia Sofia, nataka tuzungumze kidogo, tuzungumze kwa sababu nataka tuwe marafiki, ikiwezekana tuweze kutoka out. Basi huwezi amini, Sofia akakubali. Lakini aliporudi nyumbani, rafiki yake Judith akamwambia Sofia, mbona ni kama namuona mtu pale simfahamu. Sofia akamwambia, ah, rafiki yangu wewe potezea. Siku zikazidi kwenda, huwezi amini, Brown akawa anakuja na zawadi, sio tu kununua chakula tena, bali yeye ndo alileta chakula, ndizi, matikiti, mchele, maharage, na alimwambia na sapoti biashara yako. Lakini usiku mmoja Brown akamwambia, sikiliza Sofia, kama nitakuwa nakukosea naomba unisamehe, lakini hakika mimi nimetokea kukupenda, nimetokea kuvutiwa na wewe, kwani mimi pia historia yangu nilikuwa nimeoa, mke wangu amefariki miaka 2 iliyopita kwa ajali ya gari. Basi Sofia alimwambia, oh maskini, pole sana, hakika nafahamu unakumbuka furaha pindi ulipokuwa na mke wako, kwa sasa unapitia maumivu makali. Akasema ndiyo, lakini pia nimeona kwamba wewe ni mtu sahihi kwangu. Basi siku zikakatika, wakazidi kutongozana. Jamaa alitupa maneno na alibuni kila mbinu ya kumteka Sofia. Sofia upweke ukaisha, akaingia katika dimbwi la mahaba na Brown. Brown akamwambia Sofia, naomba usiwe na wasiwasi, kwani kila siku mimi nakuwaza na kuhitaji, natamani uwe mke nyumbani kwangu. Lakini Sofia akiwa anawaza kwamba mimi siwezi kuzaa, siwezi kupata mtoto, itakuwaje huyu mwanaume aweze kuwa mume wangu? Lakini akajipa moyo. Basi miezi ikakatika, huwezi amini, siku hiyo akamwambia Sofia, nataka nifunge ndoa na wewe, wewe ndio mrembo ambaye hakika mimi nimekupata na sitaki kukupoteza. Wewe ni mwanamke shujaa, ni mwanamke shupavu, mchapakazi, mjasiriamali, lakini ni mwanamke ambaye unaweza kusurvive katika changamoto nzito. Mimi nafahamu historia zako, nafahamu historia yako fupi iliyopitia, lakini ni mwanamke ambaye huwezi kuonyesha. Basi huwezi amini, wakakubaliana na wakaamua kufunga ndoa. Ndoa yao ilikuwa ya siri, haikuwa na keki, haikuwa na matarumbeta, lakini walialika watu wachache. Judith alifurahi sana, akamwambia Sofia, nilikwambia Mungu atatenda miujiza juu yako. Ona sasa leo umeweza kufanikisha kufunga ndoa yako. Oh Sofia, oh Sofia, oh Sofia, akapiga vigelegele. Basi huwezi amini, Sofia na Brown wakawa mke na mume. Maisha yakaendelea. Kila siku asubuhi Brown alimbusu Sofia katika paji la uso na kwenda zake kazini. Sofia alijisikia furaha, alijisikia amani, alijisikia vizuri. Lakini kuna siku Sofia akaanza kujisikia vibaya. Kichwa kilimuuma, lakini tumbo lilimtoa, kichefuchefu kikawa kingi, yale mapishi yanukiayo yeye yalimchefua sana. Basi ndipo mumewe baada ya muda akamwambia, mimi naona hii hali inaweza ikawa ni malaria, twende hospitali. Wakafika hospitalini wakamsubiri daktari ili aweze kuchukua vipimo. Huwezi amini, nesi alipokuja alikuja kwa furaha, akamwambia hongera, hongera, wewe ni mjamzito. Sofia hakufurahi, alilia, alilia kwa uchungu, akaona mimi niliyetukanwa, niliyefukuzwa, leo ni mjamzito. Basi akamshukuru Mungu sana. Mumewe alipoambiwa, Brown alifurahi sana, akamkumbatia Sofia kwa furaha iliyopitiliza. Huwezi amini, ilikuwa ni sehemu yenye furaha, hata nesi alikuwa akifurahi. Sofia hakuacha kulia mpaka aliulizwa, kwa nini unalia? Akasema, mimi sijui kwa nini nalia, lakini nalia. Basi huwezi amini, Brown alifurahi, Sofia alilia, lakini yote ni katika kuitafuta furaha. Karibu tuendelee kutazama hadithi yetu. Miezi ikakatika, huwezi amini, dokta akamchukua vipimo Sofia na kumwambia hongera Sofia, kwani naona mapigo ya moyo mawili, kwa maana hiyo wewe utazaa mapacha. Brown alivyoambiwa, huwezi amini, alishangaa, na Sofia hakuamini, Alipiga taharuki, akaona Mungu, ombi langu limekubalika. Huku Brown naye akisema Mungu, hakika ombi langu umenijibu, umenijibu ombi kubwa sana, mbona ni zaidi hata ya maombi yangu. Wote walifurahi, huwezi amini. Wakaletewa zawadi na miezi ilivyofika, Sofia akajifungua mapacha. Basi Sofia alikuwa akilia kila akitazama mapacha wake, lakini Brown alikuwa na furaha kila akishika mapacha wake. Wote walikuwa wakifurahi, lakini kwa namna yake. Lakini Brown alikuwa na furaha zaidi, huwezi amini, kwani hata yeye hakuwahi kupata mtoto wala hakuwahi kubahatika mke wake aliyefariki kuwa mjamzito. Kwa hiyo aliona kama ndoto. Hata majirani zake pia Brown walimpongeza. Brown alikuwa ni mwanaume mwenye pesa, asiyekuwa na majivuno, aliyekuwa mtu ambaye anaweza kuishi na kila mtu. Kwa hivyo Sofia alijivunia kuwa na mume kama Brown. Basi marafiki walitaharuki, taarifa zilienea, majirani wengine walifurahi, wengine walikasirika, kwa maana kuna watu walimchukia na kuna watu walimpenda. Kuna watu walipenda adhalilike, lakini kuna watu walipenda ainuke. Sofia alianza kulea watoto zake. Kila asubuhi alianza kuwanyonyesha watoto zake. Alipata mafunzo ya uleaji kutoka kwa Judith, rafiki yake. Judith yeye alikuwa na watoto wawili, lakini walikuwa wakiishi kwa baba yao. Sasa hivi ni single mother. Umeona bwana. Lakini Sofia yeye ameingia katika ndoa. Ndipo kuna siku Sako alikuwa amekaa katika kiti chake, ana mawazo, akashika simu yake akasema acha ni peruzi peruzi. Akaingia Instagram, akaingia TikTok, akaingia YouTube, akaona kitu kilichomshangaza sana. Akaona akaunti ya Sofia, lakini hakuelewa kilichoendelea. Akaona Sofia ameolewa. Basi siku hiyo akaja kuwa na mawazo sana. Hata usiku alipolala akaona nini hiki kimetokea, lakini akajipa matumaini. Furaha yake ilikuwa ni watoto. Tangu Sofia aondoke sasa ni miaka 3. Amefanya mapenzi au na mahusiano na wanawake watatu, lakini wote hawakuweza kuleta ujauzito. Hivyo hii ilimuumiza na hii ilimfanya akose usingizi, lakini alijipa moyo sana. Hata siku hiyo mama yake alipokuwa akimuuliza, alimpokea, alimchoka mama yake, akamwambia, mama, wewe ndio adui wa ndoa yangu. Sofia alikuwa mwanamke bora, lakini ulikosa uvumilivu. Ulinishauri nimfukuze, nimemfukuza, na sio ni faida kumfukuza. Naomba kaa mbali na mimi, achana na maisha yangu. Ndipo asubuhi akashangazwa na picha zingine, kuona kwenye akaunti ya Sofia vidole vya Sofia, kwa maana alikuwa amevikalili. Akawaza vidole hivi vilivyokuwa vikimtomasa, leo hii vidole hivi vimeshika mguu wa mtoto. Akaona akazidi kutaharuki, akaona hii ni ndoto, haiwezekani, no, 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 hii haiwezi kuwa. Mgumba leo apate watoto? Sofia nilimfukuza kwa kosa la kutozaa, inawezekana vipi? Hapana bwana, huu ni mchezo. Ikamuumiza sana. Basi naye akasema kwamba hakika mimi nina pesa na mimi nataka nitafute mwanamke tena nifanye harusi ambayo itawashangaza watu wote, nitawaalika watu na nitafanya harusi ya kitajiri mpaka huyo Sofia aone ameolewa na takataka. Ndipo akampigia simu rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, sawa rafiki yangu, umepata. Kuna mrembo mmoja kazi yake ni mwanamitindo, lakini pia ni msanii wa maigizo, yuko Bongo Movie. Huyu mwanamke anaitwa Anita. Anita ni mwanamke mrembo sana na ni mwanamke ambaye hataki kuchezewa, anataka ndoa. Jamaa akamwambia, sikiliza, mbona kama unamnadi sana? Akamwambia, hapana, ni mwanamke ambaye nafahamu anajitambua. Basi kesho yake Sako akakutana na Anita, na kweli Anita alikuwa mrembo, kwani alikuwa mrefu, alikuwa mweupe, alikuwa mtu anayevaa vizuri, alikuwa na nywele ndefu, lakini alikuwa na tabasamu nzuri. Basi mapenzi yakaendelea, wakawa wanatoka out, lakini wakazidi kuzoeana, wakabadilishana mawazo, wakaongea mawili matatu, wakacheka, wakafurahi. Sako akaanza kuona kwamba hakika anaanza kutingisha mji, kwa maana amempata mrembo ni maarufu, lakini pia anatokea familia za kitajiri. Walitoka out kila siku ya usiku kwenda kupata dina, walizungumza, lakini Sofia akamwambia Sako, sikiliza Sako, nataka kitu kimoja. Je, utanioa?
Basi Sako akashangaa, akasema, uko tayari kuolewa? Basi Anita akamwambia, mimi ni mrembo na ni mwanamke ninajitambua, nina pesa na nina uwadhifa, nataka ndoa, sitaki kuchezewa, ndio maana nakuuliza, je, utanioa? Basi Sako akafurahi sana, akamwambia, hata mimi nilitamani kukwambia hiyo kauli, lakini sikutaraji kama ungeweza kuikubali. Ndipo mapenzi yao yakashamiri, walitoka out, walikuwa pamoja hata katika mikusanyiko ya harusi, hata walipokuwa wakienda kazini walisindikizana. Penzi likatawala, jamii ikajua, basi watu wote wakawapongeza. Lakini wao walikuwa wakibadilisha magari ya kifahari, kwani Sako alikuwa na pesa. Sako utajiri uliongezeka. Tatizo lake kubwa lilikuwa ni mtoto. Hata siku hiyo walipokuwa wanatoka out, wakawa wanaenjoy, wakapanga kufunga ndoa yao. Basi wakaanza mikakati. Mikakati hiyo ikaanza kujadili ndoa yao iwe ya aina gani. Watu walifurahi na watu walishirikiana. Sako akaanza kufanya harakati, akamtafuta mwenyekiti wa kamati ambaye atasimamia harusi yake. Huwezi amini, walijadili vitu vingi na wakasema kwamba nataka harusi yangu iwe na red carpet, nataka iwe na magari ya kifahari, nataka iwe na bendi mbalimbali za live, lakini pia na wanamuziki wa Bongo Flava wakina Mario, Alikiba wasikose. Basi Sako alitaka harusi yake itikise Afrika nzima, kwa maana alijua yeye anataka Sofia aumie. Basi watu wakanong'onezana, Sako anaoa. Basi Sako alijisikia raha kusikia kwamba watu wanamuona yeye anamuoa star, na kweli watu wote walimsifia, hata magazeti yalimwandika, mitandao ya jamii ilinadi ndoa yake. Ndipo alipokuwa amekaa na mwenyekiti wa kamati akamwambia, embo andika majina ya mwaliko. Na yeye akasema, na mimi nina mwaliko nataka nimpe mtu. Huwezi amini, akasema nataka nimwalike Sofia. Mwenyekiti akamuuliza, Sofia ex wako? Akasema ndiyo, nataka nimwalike Sofia, tena nataka akae siti ya mbele, nataka akae siti maalum VIP, nataka ashangazwe jinsi harusi yangu itakavyofana, nataka iwe na mameidi wazuri, nataka iwe na warembo watakaoimba muziki, nataka iwe na mamisi, nataka iwe na watu maarufu wote, nataka iwe na waheshimiwa viongozi wa serikali, ikiwezekana hata rais wa nchi awepo. Lakini ilipofika usiku, Anita alikuwa amekaa na mawazo, akawa anawaza kuona kwamba yeye kama yeye pia ana tatizo la uzazi. Sasa akawa anatafakari, inakuwaje huyu mwanaume anataka kumuoa na wakati huo huo yeye pia hakuwahi kupata mtoto. Ndipo akamwambia Sako kwamba unaonaje kwamba twende tukapime kabla ya kuoana mimi na wewe? Sako akataharuki, akaona kwa nini unaniuliza hilo swali? Ina maana unanihisi kwamba mimi na tatizo? Anita akamwambia hapana, isipokuwa nataka tukapime mimi na wewe, tujue afya zetu kabla hatujaingia katika ndoa, kwa sababu ndoa ni kitu kikubwa. Sitaki tuachane kutokana na changamoto zitakazojitokeza. Sako akakasirika, akasimama na kufoka kumwambia kwamba mimi ni mzima, usifikiri mimi ni tasa. Umeona, huyu mwanamke Sofia aliyeondoka, yeye alikuwa ndio tasa. Sijui ametumia uchawi gani mpaka kupata watoto. Naona amepandikizwa tu, naona ameadapti watoto, wala sio wake kweli. Naomba uniheshimu. Ndipo Anita akamwambia, naomba unisamehe kama nimekuwa nimekukosea, lakini lengo langu nataka tuwe na ndoa yenye furaha. Anita akawa mpweke na mawazo tele, akitafakari, huyu mwanaume kwa nini hataki kwenda kupima? Je, kama mimi niko na hili tatizo atanifanya nini? Lakini Sako hakujali. Hata siku zilipokwenda, Sako alikaa na marafiki zake akitangaza harusi yake na kusema kwamba nataka harusi yangu ifane, nataka harusi yangu ichangamke. Huwezi amini, nimemwalika Sofia. Rafiki zake wakataharuki, kwa nini umemwalika? Akasema sikumwalika kwa upendo, nimemwalika nataka nije nimwingishie, nataka nije aone kwamba mimi naoa, na nataka aone jinsi harusi inavyokuwa. Sio yeye ameolewa harusi hata mitaa haijui, hata mtu mmoja hakuna aliyehudhuria harusi yake. Nataka aje ajifunze jinsi tajiri, na nataka aone jinsi utajiri wangu ulivyoongezeka.
Sofia alikuwa nyumbani kwake akiwa akifanya kazi kipindi simu yake ilipoingia message. Ndipo rafiki yake akachukua simu ya Sofia na kushangaa message iliyotumwa. Akamwambia Sofia. Sofia akauliza nini kimetokea? Akasema naona kuna mwaliko wa harusi. Wote wakashikwa na butwa, wakashangaa, ni mwaliko wa harusi ndiyo. Umetoka kwa nani? Umetoka kwa Sako. Ina maana Sako ameamua kututumia sisi mwaliko wa harusi. Haya ni matusi au ni nini? Rafiki yake Sofia alikuwa amekasirika sana, lakini Sofia hakuongea chochote. Alinyamaza kimya na kumchukua mtoto wake na kumbeba huku akitabasamu. Aliangalia pembeni, alijiamini, wala hakuwa na wasiwasi, wala hakukasirika, wala hakupata mihemko. Rafiki yake akamwambia, Sofia, hii inaashiria nini? Kwa nini umekuwa kawaida sana? Usiniambie unakwenda. Nategemea kwamba uchukue huo mwaliko na ufute haraka, na hata akikuletea mwaliko wa karatasi uuchane chane. Lakini Sofia hakuwa na hasira, aliendelea kuwa kimya huku akimshika mtoto wake, akiwa akiwaza kwamba Sako ameamua kunitumia mwaliko ili aweze kunidhoofisha, aweze kuniliza, aweze kunitesa. Nitakwenda kwenye huu mwaliko na nitamuonyesha kwamba mimi ni mwanamke jasiri, ni mwanamke ambaye nimeweza kusimama imara na mpaka sasa niko vizuri. Nitakwenda kwenye huu mwaliko. Alitazama sana mwaliko huo huku akicheka na akitabasamu. Lakini kwa upande wa rafiki yake ambaye ni Judith, alikuwa amekasirika sana na alikuwa ameumia. Akazidi kumfuata rafiki yake, akamwambia, ina maana unamaanisha nini? Ina maana umedhamiria kwenda? Je, vipi mume wako? Vipi atachukuliaje hilo? Lakini huwezi amini, Sofia akamwambia, mimi nitakwenda, nitaongea na mume wangu, na mume wangu akikubali nitakwenda. Siku zote watu wanaotaka kukuona umezoofika, watu wanaotaka kukuona wewe si wa thamani katika huu ulimwengu, lazima uonyeshe kwamba Mungu ametenda miujiza juu yako, Mungu amekuinua tena, na wazidi kuzoofika, wao ndio wazoofike na lazima wapate funzo. Mimi nitakwenda. Lakini huwezi amini, Judith kama ikamwingia hivi, akasema, oh, kwa umeamua kwenda kwa lengo la kumuonyeshia Sako kwamba wewe sio mgumba. Akasema ndio, nitakwenda kwa sababu nakumbuka siku ambayo Sako alinifukuza ndani ya nyumba. Nakumbuka siku ambayo Sako alinibeza, aliniliza, hakunijali. Lazima niende. Lakini akasema, huoni kwamba ukienda utaenda kuharibu harusi ya watu? Wewe unachukuliaje hilo? Na unataka kwenda na watoto? Je, unafikiri wataonaje? Sofia akacheka sana, akasema ndiyo, nataka kwenda na watoto. Atakavyochukulia ndivyo nataka achukulie, ila nataka kuonyesha ulimwengu na yeye pia ajue kwamba mimi sikuwa tasa, sikuwa na makosa. Ni vile tu yeye alishindwa kunisikiliza, alishindwa kunipa wakati mwingine. Alifurahi na akaona huu ndio muda sasa wa kuonyesha kile ambacho Mungu amenibariki. Mimi nimebarikiwa, kwa hiyo rafiki yangu, naomba usiwe na wasiwasi. Sofia ni mwanamke ambaye alikuwa ana furaha na ana hamu ya kwenda. Wote wakakubaliana na wote wakasema basi hili ni jambo jema, hata mimi nitakwenda. Ndipo akajiandaa na mavazi, wakaenda kuchagua mavazi mazuri na kumuuliza rafiki yake kwamba unaonaje nikivaa hii? Akasema hii ni nzuri sana, na ukivaa hii hakika kila mtu atageuka, kila mtu atashangaa. Basi wakazidi kufanya maandalizi, wakachukua na makeup, wakazidi kutabasamu, wakajiandaa na siku yake ikafika. Wakasema, hebu niambie, unataka kwenda kweli? Akasema ndiyo, nataka kwenda, lakini siwezi kwenda mpaka mume wangu ajue, kwa sababu mume wangu ndio kila kitu. Lakini kipindi anampigia simu mume wake, akamwambia kwamba mume wangu, kuna mwaliko nataka tuzungumze kidogo. Mume wake akasema kwamba haina neno, usijali, wala haina shida. Basi akawaandaa watoto zake. Lakini ghafla Sofia akawa mtu kama aliyekosa amani, mtu kama mwenye mawazo. Sasa akawa anawaza kwamba vipi endapo itatokea vurugu juu yangu? Vipi endapo wakigundua kwamba labda mimi nimeenda kusababisha matatizo? Nifanyeje au nitafanyaje? Hali hii ilimtesa mpaka usiku wake. Lakini kipindi anawaza, mume wake kipenzi akatokea, Brown, akamwambia, vipi kipenzi changu, unawaza nini? Wewe sipendi ukiwaza, kwa sababu ukiwaza hata mimi moyo wangu unasikia una maumivu sana. Akamwambia, kama una wasiwasi naomba usiende kwenye hiyo harusi. Sofia akamwambia, hapana mume wangu, siwazi, Isipokuwa nilitamani hii siku ifike, na nakupenda sana na naomba uzidi kunipenda. Ni mwanaume pekee ambaye umeruhusu nihudhurie kwenye harusi ya ex wangu. Basi Brown akambusu akamwambia, usijali, mimi ndio mtu ambaye najua kuishi na mwanamke na kumpa furaha. Siku hiyo ikafika ya harusi, jamii nzima ikajua kwamba Sako Blazaman, boss tajiri wa mtaa, leo anaoa. Trending ikaingia, huwezi amini, kila mtu akasubiri kwa hamu hiyo siku. Lakini mtandaoni hali ilishamili kuona kwamba Sofia atakwenda kwenye harusi, yani ex wake Sako atahudhuria kwenye harusi. Basi kila mtu alishangaa, kila mtu alikuwa na hamu ya kufika hiyo siku. Ndipo siku ilipofika, tunamwona Anita akiwa analembwa kwenye kioo, anajitazama huku anamtazama mume wake. Lakini mwanamke mmoja alikuwa akimshikashika na kumwambia, madam, hakika umependeza, sijawahi kuona mwanamke kwenye huu ulimwengu zaidi yako wewe. Hata mimi ni mwanamke mwenzako, lakini umenipita, huwezi amini. Anita alifurahi sana. Lakini kwa upande wa Sako alikuwa amekaa katika hall peke yake, akikaa na akiwaza, akiazua, anawaza kwamba vipi leo itakuwaje, vipi leo itatokea nini, nataka huyu mwanamke akija atokwe machozi. Bestimani wake akamfuata akamwambia, vipi boss, mbona umekuwa na mawazo na umekaa nje peke yako? Akasema kuna mtu namsubiri, kuna mtu mmoja nataka mpaka nimuone ndio nitaingia ndani. Ghafla akashangazwa, Rolls Royce moja imepaki, lakini anashuka mwanamke ameongozana na watoto wawili mapacha. Anasema ni nani huyu na nani amemwalika? Wote walimsahau, kwani alikuwa mrembo na alikuwa tofauti, alikuwa na tabasamu na kila mtu aliachama mdomo. Wote hawakumuelewa kwa haraka mpaka pale walipogundua kwamba huyu ni Sofia. Oh, ni Sofia, ni ex wake na Sako, na anafanya nini hapa? Ina maana Sako amemwalika kwenye harusi. Sofia alisikia minong'ono, lakini huwezi amini, alikuwa jasiri, hakutetemeka, hakuteteleka. Ndio kwanza alitabasamu na aliingia kwa watoto wake, mmoja kulia, mmoja kushoto, akiongozana na rafiki yake Judith. Wakaenda mpaka kwenye siti ambayo yeye alikuwa amepangiwa kwenda. Lakini kwa upande mwingine watu walizidi kusema kwamba yani huyu mbona amekuja na watoto, ina maana amejifungua. Wengine wakasema ndiyo amejifungua, hao ni watoto wake. Akasema na watoto hawa wanafanana naye sana, kiukweli Mungu ni mwema. Wengine wakasema huyu ndio aliyewachwa kabisa na Sako kwa sababu ya ugumba, lakini leo cha ajabu amekuja na watoto. Sasa hatujui nini kitatokea, acha tuone. Anita anatokea katika hall, anaona ukumbi mzima upo kimya na ukimdiskasi mgeni aliyekuja. Mpaka sasa Anita hakujua ni nani huyu aliyekuja na kuna nini. Wakati huo huo akamsogelea Sako akamwambia, Sako, kuna nini? Sako hakujibu chochote, kwani akili yake haikuwepo tena hapo. Alishangazwa kuona huu ni muujiza gani au ni mafumbo gani au ni majibu gani Mungu anaamua kunijibu, kwa sababu niliyemtegemea kuja kudhalilika leo amekuja na watoto, tena anafanana nao na ni watoto wake, tena ni mapacha. Hii inaashiria kabisa kwamba mimi ndiyo mwenye tatizo. Lakini kwa upande wa Sofia alikuwa ameketi katika kiti chake. Anita na rafiki yake Judith akamwambia, sikiliza, sikiliza Sofia, nahisi kama harusi hii imekuwa na utofauti, watu wote wamenyamaza, kabla hakijatokea chochote kibaya, tunaomba tuondoke. Lakini huwezi amini, Sofia akamwambia hapana, hatuwezi kuondoka, sisi tupo hapa hapa. Lakini watu wakaanza kuposti katika mitandao ya kijamii kwamba ex wake Sako amekuja kuonyesha mshangazo katika harusi ya Sako. Kumbuka Sako ni mtu mwenye pesa na mtu ambaye amekamata mji. Wakati huo huo mkewe Anita ni maarufu, ni mwigizaji. Hivyo ndoa hii ilikuwa imeenea katika mitandao yote ya kijamii, kuanzia Instagram mpaka YouTube, ilikuwa live. Watu walifuatilia hatua baada ya hatua. Anita akawa na hasira sana kutaka kujua kwa nini au kuna nini kinachoendelea. Lakini Sofia kwa upande wake alikuwa akitabasamu, akamwambia rafiki yake Judith, usiwe na wasiwasi, acha tuendelee. Ndipo wambea hawaishi kuwa wambea, hata wakiwa matajiri umbea utabaki kuwa mbea. Mbea mmoja akasema, haa jamani, huyu si ndio ex wake na Sako? Kumbe sio mgumba, kumbe anazaa. Sasa shida itakuwa ni ya nani? Wewe unafikiri nini ambacho kitatokea hapa?
Mwingine akasema ndiyo, na ni watoto wake kweli, mimi nahisi huyu Sako ana tatizo. Lakini padri akasema sasa ni wakati wa kuanza harusi. Lakini ghafla hakuelewa hali halisi ya Sako kwa sababu Sako hakuwepo. Lakini Anita akazidi kumuuliza Sako. Safari hii alitoa sauti akamwambia, naomba uniambie yule ni nani? Akamwambia yule ni Sofia. Akamwambia Sofia ex wako? Akamwambia ndiyo. Akasema ex wako mbona amekuja na watoto? Akasema ndiyo. Akasema kwa nini amekuja na watoto na ulisema hawezi kuzaa? Akamwambia unaniuliza maswali hayo kwa nini wewe mwanamke? Akasema sikiliza Sako, wewe uliniambia kwamba mkeo hawezi kuzaa na umekuja kumwalika kwenye harusi bila mimi kujua, na harusi hii amekuja na watoto. Tazama ukumbi mzima unanong'ona, wewe ni nani? Anita akakasirika sana, akaanza kufoka na akamtazama Sako kwa jicho la hasira. Sako hakuongea chochote, bado aligubikwa na aibu, hakuelewa afanye nini. Mwili wake uliishiwa nguvu, alitetemeka. Aliona umaarufu wake umezoofika, aliona hata ile nguvu aliyokuwa ametamba mtaani imeshashuka, kila kitu kimeharibika. Akakaa na mawazo, akashika kichwa, akawaza na kuwazua, hakuelewa afanye nini. Lakini kwa upande mwingine Sofia akazidi kutabasamu, akaona hichi ndicho ambacho nilitaka jamii ijue. Hili ni somo ambalo nimewafikishia, nimefurahi kuona kabisa nimefanikiwa. Lakini kwa upande wa Sako ilikuwa ni mateso. Anita akachoshwa na hii hali, akaanza kuongea kwa sauti mpaka hall nzima wakamtazama. Bi harusi amekuwa mbogo, amekuwa simba, akimwambia Sako, niambie ukweli, kwa nini huyu mwanamke ambaye ulimwacha alikuwa hazai amekuja na watoto amezaa? Kwa maana hiyo wewe ndio mwenye tatizo. Padri akawatuliza akawaambia, embu niambieni, embu sikilizeni, je, mko tayari kwa ajili ya kuanza harusi? Lakini wote hawakujibu. Anita alimtazama Sofia kwa hasira, lakini pia Sako alimtazama Sofia kwa aibu. Akamwambia Sako, sikiliza. Anita sasa kabadilika, akamwambia nimecancel hii harusi, sitaki tena kuolewa na wewe. Wewe ni mwanaume ambaye inaonekana hufai kuwa mume wangu, kwa sababu nilikuuliza maswali ya kwenda kupima ulikataa. Ulisema ulishapima na afya yako ni sahihi, na ex wako alikuwa hawezi kupata watoto. Leo hii ex wako amekuja na watoto, kwa maana hiyo wewe ndo mwenye tatizo. Hata mimi nilikubali hii ndoa kwa sababu nilikuwa nataka nipate watoto. Siwezi kuolewa na mwanaume kama wewe ambaye ulimfukuza mtu bila ushahidi, na leo hii sitaki tena kuolewa na wewe. Huwezi amini, Anita akakansel hiyo harusi. Akaumia sana, akasema hii ndoa imekufa. Watu wote ukumbini walitahamaki. Ilikuwa ni siku ya aibu. Kila mtu aliachama, kila mtu alisimama. Mwenye kusema alisema na mwenye kucheka alicheka. Waliotaka kushangaa harusi leo imekuwa na shangaa ugomvi. Angalia, cheki, shtukizo la Sofia katika harusi ya Sako imeenda kuharibu furaha ya wawili hawa. Anita akamwambia, sitaki tena kuolewa na wewe, na nakwambia usinitafute. Kuanzia leo mimi na wewe basi, nimetosheka kwa yote ambayo umeyafanya. Sako alimtazama tu Anita akamwambia, kwa nini unaondoka? Yaani nina maumivu na wewe pia unanipa maumivu. Kwa nini usikubali tufunge hii ndoa ili nipate kufarijika? Akamwambia hapana, hata wewe mbona hukumpa muda Sofia aweze kufarijika? Ulimfukuza kwa sababu alishindwa kukupa mtoto. Kumbe wewe ndo mwenye mateso ya mtoto. Sako akamkamata Anita akamwambia, naomba usiondoke. Anita akamwambia hapana, mimi na wewe basi. Huwezi amini, watu wote walisimama, watu wote walishangaa. Hata padri akasema hii harusi imekwisha. Basi marafiki wa Anita ambao wa mamedi zake walikuwa wakitoka nje, wengine wakifurahi, lakini wengine iliwaliza, walishtuka na kuona kwamba imekuwaje, tumekuja kufuatilia au kushuhudia furaha, imekuwaje imekuwa hali hii ya utofauti. Lakini wengine walisema Sako amejitakia mwenyewe, kwa nini alimwalika ex wake? Lakini wengine walisema alimwalika kwa sababu hakujua kama ex wake alikuwa amebarikiwa. Leo hii ubariki wa ex wake umemfanya yeye adhalilike. Lakini Sako akaenda mpaka kwa Sofia. Hakuamini, kila akimtazama alishindwa kuongea chochote. Akamwambia Sofia, hawa na watoto zako? Akamwambia ndio, na watoto zangu. Huwezi amini, harusi kavurugika. Sofia akaingia kwenye gari yake ya kifahari na kuondoka. Walipofika nyumbani, rafiki yake Judith akamwambia, hehe, Tumefanikiwa, kile ambacho tulitarajia kitokee kimetokea. Kwa hiyo walipokuwa safarini wanaelekea nyumbani na watoto zao, walipigia mawili matatu, lakini walijiona washindi. Lakini Sofia akamwambia, hapana, mimi sifurahii kwa kuharibu harusi yake, ila mimi nafurahia kwa sababu ujumbe wangu umefika, wala hayakuwa malengo yangu. Lakini upande wa Sako alikuwa amekaa kwenye holu peke yake, kila mtu aliondoka, lakini yeye alishindwa kuondoka, alishindwa hata kunyanyuka, alishindwa hata kuongea na mtu yeyote, hakutaka hata kupewa salamu. Hata best man wake akaja akamwambia, vipi, mimi naona hii swala limeshaharibika, lakini wewe hebu niambie, ilikuwaje ulimwacha mwanamke kwa kesi ya kutozaa na leo amekuja na watoto? Akamwambia, hata mimi sielewi. Kiukweli nilimwacha kwa sababu alikuwa hazai, lakini nahisi ni makosa yangu, naomba uniache. Akaachwa peke yake, akawaza na kuwazua, akaona ziko wapi sifa zangu? Huyu Mungu ana mafunzo na ana majibu kwa njia tofauti. Hili ni jibu ambalo mimi nimejibiwa. Mimi ni mkosefu na nina makosa. Alibaki kanisani peke yake, hata padri aliondoka, mpaka akaambiwa kwamba tunataka kufunga. Ndio Sako akaamua kutoka. Hauwezi amini, na hakujua anaenda wapi. Alichanganyikiwa kweli kweli. Alishindwa hata kufanya mambo yake ya msingi. Ilikuwa ni siku yake ya huzuni, ilikuwa ni siku yake ya masikitiko. Alijilaumu na kujiona mimi ni mwanaume shetani. Rafiki yake akamwambia, naomba uniambie ukweli, na kuuliza kwa mara ya mwisho, kipindi unamfukuza Sofia, je, mlienda kupima akakutwa yeye ana tatizo? Sako akasema, hapana, mimi sijawahi kupima, ila nakumbuka mama yangu aliniambia kwamba mwanaume hawezi kuwa na tatizo, isipokuwa mwanamke tu ndo anakuwa na tatizo la kutozaa. Akamwambia, hapana rafiki yangu, hayo ni makosa makubwa sana. Tatizo la kutozaa anaweza kuwa nalo mwanaume au kuwa nalo mwanamke. Akamwambia, ndiyo, hata mimi sasa najilaumu, najua mimi ndo mwenye tatizo. Nakumbuka mke wangu Sofia aliniambia kwamba naomba tuanze upya, naomba nipe nafasi nyingine tujaribu tena. Nilikataa kumsikiliza, nilikataa kumwamini, nilimnyanyasa, nilimliza, nilimfukuza na nilimpigia mwanamke mwingine simu mbele yake. Leo hii mimi ndiyo mwenye matatizo, nitaweka wapi sura yangu? Lakini kiukweli nashindwa cha kufanya, isipokuwa nataka kufanya kitu kwa Sofia, nataka nionane naye. Jamaa akastuka akasema, Sofia hawezi kukubali kuonana na wewe kwa sababu kumbuka, sasa hivi ni mke wa mtu na ana familia yake. Akasema, najua hawezi kukubali, lakini siendi kumtafuta Sofia kwa nia mbaya au sina nia ya kwenda kuvuruga mahusiano yake, isipokuwa nataka kwenda kwa Sofia, nataka kwanza nikampe pongezi, pili nikamwombe samahani kwa yale yote ambayo nimemkosea. Hakika niliumiza nafsi yake. Huenda haya yote yamenitokea kwa sababu nafsi yake pia ina maumivu juu yangu. Atakaponisamehe, hata nitakaposema nioe mwanamke mwingine, yaweza kuwa ndoa hiyo ikafanikiwa. Wakaongea mengi na rafiki yake, lakini walikosa majibu mpaka siku hiyo ikaisha. Rafiki yake akaamua kuondoka. Huku nje ikawa tena ni habari ya mjini. Msanii maarufu Anita ndoa yake imeshitushwa na imeachanishwa. Wengine wakasema Sofia amekuwa mtalii hatarishi katika ndoa ya Anita na Sako. Wengine wakacheka kweli kweli, wengine wakasema kwamba kiko wapi, wengine wakaposti mpaka kwenye mitandao ya kijamii wakasema kurudi kwa Sofia kwa mwangusha Sako. Yani habari zilienea kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye taarifa za habari za TV, kwa sababu hawa watu walikuwa maarufu, zilionyesha kuvurugika kwa ndoa hiyo. Huwezi amini, ndipo hapo Judith alishika tena simu ya Anita, akaona kuna habari, akamwambia, Sofia, unaona hii habari? Akasema, ni habari gani? Akasema kwamba habari iliyopo hapa imesema Sako ashtushwa na ex wake kuja na mapacha kwenye harusi yake. Mshangao huo ulimfanya ndoa yake ivurugike. Sofia akahuzunika huku akimnyonyesha mwanawe maziwa. Akamwambia, lakini mimi si kwenda kwa lengo hilo. Mimi sikutaka kwenda kuvuruga harusi ya mtu yeyote. Mimi sikutaka kwenda kuwatoa watu machozi. Mimi kwa kuwa alinialika, sikumwambia anialike. Nilikwenda kwa lengo la kutii mwaliko, lakini pia la kumwonyeshea kwamba hata mimi bado naendelea kuishi, hata mimi bado Mungu pia amenibariki. Kama utajiri ninao na kama watoto sasa nimebarikiwa. Lakini Judith akamwambia, sio kosa lako kwa sababu hukudhamiria. Upande wa pili huku Sako alirudi mpaka nyumbani. Huwezi amini alivyorudi nyumbani akaona kwamba haiwezekani.
Siwezi kukaa nyumbani. Akapanga safari, akaulizia mpaka alipo Sofia, akaenda mpaka kugonga mlango. Ndipo mlango ukagongwa, lakini rafiki yake Sofia ambaye ni Judith akamwambia kwamba kuna mgeni. Kufungua mlango, wanashangaa kumuona ni Sako. Sofia alinyamaza kimya, alishika toto zake, lakini mtoto mmoja wa Sofia akamwambia shikamo anko. Basi huwezi amini, Sako alimtazama huku machozi yakitoka, lakini Sofia hakuongea chochote. Alinuna, alikaa kimya, wala hakutaka kuongea na Sako. Lakini Sako akazidi kumwambia kwamba samahani, nimekuja hapa sio kuja kuharibu furaha yako. Najua sasa hivi una furaha yako, una maisha yako, lakini nimekuja hapa kukuomba msamaha ikiwa kama binadamu, kwa sababu tumeambiwa tuzidi kusameheana kwenye huu ulimwengu. Mimi sio mti, mimi sio chuma, mimi sio mnyama useme kwamba siwezi kukosea. Mimi ni binadamu na binadamu ndio mwenye kukosea. Lakini Sofia akamwambia, leo ndo unajua kwamba binadamu anakosea. Vipi siku ambayo wewe ulishindwa kunielewa, ulishindwa kunipa nafasi nyingine, ulinifukuza usiku bila kujali, tena na nguo zangu tu. Vipi hukujua kwamba kuna Mungu? Hayo maandiko hayakuwepo kwenye kichwa chako? Lakini Sako akamwambia, na ndio maana nimekuja. Hayo ndio makosa niliyoyafanya na ndio nilifanya kuja kuomba msamaha. Nisingekufanyia hivyo, nisingepata huu muda kuja kukuomba msamaha. Kwa hiyo naomba unisamehe. Akapiga magoti Sako huku amelia sana. Akasema kwamba hili ni funzo na nimejifunza, na mimi pia nitakuwa fundisho kwa wengine. Hakika Mungu amenifunza funzo kubwa ambalo sikutegemea kama kwenye huu ulimwengu naweza kupata funzo la aina hii. Lakini nimekuja kwako Sofia, naomba unisamehe. Naomba ondoa kinyongo kilichopo kwenye moyo wako mpaka pale utakaposema kwamba umenisamehe, ndipo nitaondoka. Ndipo Sofia akamwambia kwamba sikiliza Sako, nimekusamehe, nimekusamehe na nakuombea ukaanze maisha mapya. Huwezi amini, Sofia akakaa na Sako na wakashauriana. Akamshauri vitu vingi, akamwambia usikate tamaa, kwani maisha bado yanaendelea. Mimi naomba uende ukapumzike. Sako akamwambia nashukuru Sofia, nashukuru sana kunisamehe, lakini pia na wewe nakuombea uwe na maisha mema na mume wako. Hakika sikuja kabisa kuwaintafia katika mahusiano yenu, nimekuja kutaka msamaha wako. Leo nimeona tabasamu lako ambalo nilipoteza na sikuliona ndani ya miaka 3. Leo nimeona wema wako ambao ulikuwa umepotea kwenye macho yangu, lakini pia leo nimeona utaratibu wako ambao niliuzoea. Najua mimi ndio mkosefu na mimi sikujua thamani yako. Baada ya kukuacha, waliokuona wakaona thamani yako, na hakika wewe ni wa thamani sana. Hakuna mwanamke kwenye huu ulimwengu anayezidi hekima zako wewe Sofia. Basi Sako alimsifia sana Sofia, lakini Sofia akamwambia nashukuru, huu muda nafikiri umeenda, naomba uondoke. Basi Sako akamwambia asante sana na nawatakia maisha mema. Ndio Sako akawaga watoto akasema kwaherini uncles, akaondoka huku machozi akimbubujika. Huwezi amini, ilikuwa ni shida kweli kweli, ilikuwa ni mateso kweli kweli. Basi Judith akamwambia Anita, basi Judith akamwambia Sofia, tumefanikiwa. Ni kweli tumefanikiwa. Lakini Sofia alitabasamu akasema hapana, hayakuwa malengo yangu. Mimi sikwenda pale kwa lengo la kuharibu harusi yao. Nilikwenda pale kwa sababu ilikuwa wamenialika. Lakini siku iliyofuata taarifa ilivyoenea ikaharibu mpaka biashara ya Sako. Huwezi amini, alipokea email nyingi sana, na email alizopokea ni wateja zake kujitoa katika kuwa wanunuzi wa kampuni yake. Lakini meseji iliyomshtua zaidi ni meseji iliyotumwa na Anita, mwanamke ambaye alimwona mrembo kuliko wanawake wote na ndiye alitaka kumwoa. Anita akamwambia, sikiliza Sako, kuanzia hivi sasa nimeamua kusafiri, usinitafute tena na usinipigie simu tena, naomba usahau kabisa maisha yangu. Upande wa Sofia, mume wake alikuwa anasafiri, basi akamkumbatia sana mke wake, akamwambia, mke wangu, nimeona taarifa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hakika ulipendeza ulivyoingia ukumbini na ukumbi ulishtuka. Nimeona umekuwa trending hata kuona umemwachanisha ex wako ameshindwa kuendelea na harusi. Lakini mimi nimefurahi kuona wewe una furaha. Je, una lingine unalolihitaji? So akamwambia, lakini mimi sikwenda pale kuharibu harusi yao. Akamwambia, ndiyo, nafahamu kwamba hukwenda kuharibu harusi yao, lakini ndiyo hiyo imetokea, wala sikulaumu kwa hilo. Basi Brown akamshika Sofia na huwezi amini, Sofia akamtazama Brown akamwambia, asante, Nashukuru kupata mume bora. Upande wa pili wa Sako, kila mtandao wa kijamii alikuwa akidhalilika, kwani kila mmoja alisema kwamba hakuna tena bosi anayestahili kama Sako, na hata wale mainvesta walijitoa wakavunja, wenye hisa zao walitoa hisa zao. Basi akawa na mawazo, ofisi yake wafanyakazi wakapungua. Hali hii ikamtesa zaidi. Muda mwingi machozi alimiminika, hakutaka mshauri wala hakutaka kuongea na mtu. Akajiuliza, nifanye nini? Kila kitu kilikwenda vibaya. Ilikuwa ni hali ya kukaa ofisini, lakini hakuna anachoingiza. Kila siku ni hasara. Benki zilimdai na zilizidi kuchukua madeni yake. Alizidi kuporomoka hadi ikafikia hawezi tena kuinuka. Basi hali hii ilimtesa, ikamfanya amfuate mama yake, kwa sababu aliamini kwamba mama yake huenda akampa ushauri. Lakini mama huyu alikuwa naye akitaka kuongea na mtoto wake. Ndipo asubuhi moja baada ya kuamka akaona mitandao ya kijamii imeandika kwamba mbuyu umeangushwa, tena umeangushwa na upepo, Sako adhalilika. Basi taarifa hii ikamshtua sana, akaona ni nini hiki? Mbona hali hii inazidi kuwa mbaya kwangu? Kwa nini kila siku mimi watu wananiandama? Kwani mimi kufeli, mimi ni nani nisifeli? Mbona ni kawaida sana. Mama yake akaingia na kumwambia, mwanangu, naomba usiwaze sana, kwani yote haya wewe ndio sababisho. Mtoto akasema, hapana mama, wewe ndio uliniambia nimfukuze, mwanamke hazai. Mama akamwambia, wewe ndio tatizo, wewe ndio ulinifikishia taarifa kwamba mkeo hazai. Kwa nini ulinifikishia taarifa? Sikiliza, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanandoa wanapenda kufikisha taarifa kwa wazazi wao. Kuanzia hivi leo na kushauri, taarifa zako za ndoa zifanye kuwa siri. Sako akaona kwamba huu ndio mwisho wake. Ni nini umejifunza wewe mtazamaji? Na leo hii tunafika mwisho wa stori hii. Naamini umeenjoy, naamini umefarijika. Lakini mwisho wa stori hii ndio mwanzo wa hadithi nyingine. Tunaomba kama wewe ambaye hujasubscribe, tunaomba uzidi kusubscribe. Na wewe ambaye umependa stori hii, basi pia hata kesho tutakuletea hadithi nyingine nzuri ambayo pia itakupendeza. Asanteni na tuonane next time. Bye.